Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, anajulikana kama JA, one of the illest, yani mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye fani ya rap, yani JA is the name mazee mazee, inakuwa ni noma sana katika show ambayo inakuchangamsha sana. Mseto Hip Hop Tuesday. Karibu sana JA.
Shukran, shukran.
Imekuwaje maisha, shughuli pilika?
Mashughuli mashughuli, lakini matokeo utaona.
Aha. Aha.
Yeah.
So umekuwa ukifanya nini?
Nimekuwa nikiwork on my album, ndo itakuja karibuni. Ndo na compile hizo ngoma kwanza.
Okay, albamu iko na nini ambayo ipo amazing sana, ambayo ipo tofauti na vitu vingine ama album zingine ambazo zimeshawahi kutoka?
Mi ni mtu sipendagi kustick to the same style, so uta expect so many different genres.
Okay.
Yeah.
Last time tulipokuwa hapo ulikuwa umekuja kutambulisha kazi yako ambayo umefanya pamoja na mshikaji Daza.
Dazzler.
Na katika kuweza kumfanyia collaboration msanii yule toka Pwani, unaweza kusema kwamba faida gani ambayo ulipata katika ngoma yako ya hiyo?
Dazzler kufanya naye kazi ni raha sana cause alinifundisha mambo mob, cause mi waga mtu mmetulia na yeye ni mtu energetic, wajua, so alinifundisha mambo na kudance pia, cause pia he's a performer, so it was so much fun kufanya kazi naye.
Aha. Yeah. Aha. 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 Okay. Na je, imeweza kukuletea na masikio mapya?
Watu wa Coast pia wameanza kuni appreciate na pia huku watu wanamu appreciate.
Okay. Umeweza yani umemleta huko watu ambao walikuwa hawamfahamu.
Ni kusaidiana, ni kuinuana.
Mmesaidiana. Okay. Katika kuzidi kusogea mbele, unajua.
No.
Je, to expect anything else from you and Dazzler ama?
Yes, yeah, oh, definitely. Expect a few songs from us.
Aha.
Yeah.
Mnafanya kama kundi ama kishikaji tu?
Ah, kirafiki.
Kirafiki tu.
Yeah.
Okay, so tunapojaribu kukuza mziki na kuweza kusogeza, na tunapojaribu kuwa tofauti, naamini ya kwamba every day unaumiza kichwa kujua ni vipi utafanya ili uweze kuwa different na uweze kuwapatia watu something, a new taste of yourself, huh?
No. Yeah.
What is in your mind?
Before you come up with a song si rahisi. Mostly mi nikiandika ngoma mi hufikiria vitu zile labda watu wanaweza penda kusikia. Wajua watu penda kuclub sana huku Kenya. So alafu niko na team yangu, wao ni advice, hii ndo kitu inashika sahii, so wakishaniambia hivyo nakaa chini nafikiria kitu ile inaweza bamba watu.
Inaweza bamba watu kwenye club.
Mostly club.
Kuna wakati hapa tulikaa na legendary mmoja hapa akaja akasema, unakuta miziki ya kizazi kipya, miziki hii ambayo inafanywa ya East Africa, miziki tu ya kizazi kipya kwa jumla huwa haikai sana kwenye shelf, yani shelf life yake inakuwa fupi, yani ni kama ya bubble gum, yani una test leo utamu unaisha unatupa.
Yeah. No. Yeah. Inaisha.
Unafikiri ni kweli? Na kama ni kweli unafikiri tatizo ni lipi?
Siwezi sema ni ukweli na pia siwezi sema si ukweli, cause some of them zeukaa na zingine hazikai. Inategemea tu na content yako na what you've written. Kaa imeshika watu itakaa, na kaa pia ijashika sana itakaa sana. Yeah.
Haitakaa sana. Alright, stand by. Tunakuja tena na JA kwenye Mseto Hip Hop Tuesday, alafu pia baadaye tutakuwa tunamalizia malizia na Mseto Cypher. Na isitoshe niko na msanii mmoja amazing sana toka pande za California, anajulikana kama Swish. Kwa hivyo inabidi ukae nasi hadi tamati, mtu wangu. Tukiwa tunapigiwa pamoja na JA, mmoja kati ya wasanii ambao wanachana mbaya, wasanii wakali noma.
Yeah.
So una project yako mpya, kazi yako mpya inaitwaje?
Naitwa Pita Nawe.
Pita Nawe.
Yes.
Alright, so Pita Nawe inazungumzia nini?
Pita Nawe ni mambo ya club kama venye nilisema, venye watu waenda wakapati, so it's just a song ile wanaweza party tu.
Aha. Ya kujichangamsha wakati ambapo unasherehekea kama unavyosherehekea na Coca-Cola ile, yani you celebrate happiness, unasherehekea furaha.
Yeah. Jichangamshe kabisa. Ba celebrate kabisa.
Yeah, so celebrate kabisa. Pita Nawe ndo kazi yake mpya.
Yes.
Alright, so ni kazi ambayo najua kwamba video yake itakuwa inadondoka very soon.
Naam.
Unaweza kuzungumzia kidogo?
Yeah.
Yep. Tuambie kuhusiana.
Video itakuwa inatoka actually today. It's about expect tu kitu fun.
Aha.
Tulikuwa tunatafuta, that was the idea tukitengeneza hiyo video, tunataka kitu fun, kitu ile watu wataenjoy kuwatch, wajua.
Aha.
No explicity, wajua uko Kenya. But just you'll have fun when you watch it.
Alright.
Yeah.
Umesema no explicit ukiwa kwa sababu tuko Kenya.
Yeah.
Kwa nini wasanii wengi sana wanapenda kuweka vionjo vya picha ambazo labda ndio hizo tunasema explicit?
Cause the truth is Usell. Hiyo ndo usell, but pia si poa cause kuna mature crowd, unajua kuna different types of people wale usikiza na wale watch hizo video, so lazima we balance.
Right, true. Okay.
Yeah.
Peter Now is the name of the song. Inadondokea hapa katika Mseto Hip Hop Tuesday.
Yes.
DJ Flash kwenye moja na mbili anaidondosha mtu wangu. Usiondoke. Right, hiyo hapo mazengo mamoja ambayo imechangamka sana. Napenda jinsi ambavyo una flow, yani uko na flow moja ambayo ni tofauti sana, inakufanya una stand out.
Thanks. Shukran sana.
That makes you JA.
Thanks.
A is for alpha, yani wa kwanza.
Thanks.
Kwa hivyo naweza nikasema kwamba katika hiyo yani line ya mbele, mstari wa mbele unafanya vizuri sana.
Shukran. Thanks a lot.
Right, so unamalizia kuambiaje mafans ambao wanakusikiliza?
Yeah, the new tracks coming after this one, so mtapata mapya karibuni.
Okay. Kuna mapya yanakuja very soon kama alivyosema.
But and also today you can find me at Tribeca. I'm going to be performing and also launching the video. So kama unataka kuiwatch unaweza pitia.
Okay. All right.
Yes.